Skuli ya Jabal Hira Integrated Academy imefanya bonanza la michezo la kuwajenga wanafunzi kufanya mazoezi kwa vitendo pamoja na kuwajenga kimwili na kiakili na kuwa na uhusiano mzuri kati yao na walimu wao. Akishiriki bonanza hilo, mkuu wa matukio na ukuzaji wa skuli ya Jabal Hira, Haulat Hassan Juma, amesema michezo hiyo inawachangamsha miili yao na inawapa watoto uelewa wa kujifunza vitu vipya pamoja na kuwatia hamasa wanafunzi wengine ambao hawapendi kushiriki michezo, na amewataka wazazi kutoa ushirikiano pindi inapotokea bonanza ili wanafunzi wote washiriki.
Katika kila mwaka tunapendelea kufanya bonanza la michezo ambalo lengo letu ni kuwafanya wanafunzi wetu wawe karibu na walimu, kufanya mazoezi kivitendo, vile vile kuichangamsha miili yao katika mazoezi haya ambayo tunayafanya. Kwa hiyo katika kila mwaka tunafanya bonanza mara moja, na hili ni bonanza la 8 tangu tuanze Jabal Hira Integrated Academy. Lengo letu kwanza kikubwa, tunahitaji mashirikiano ya karibu na wazazi, na hii ni kwa sababu wazazi wengi hawana mwamko na bonanza la michezo. Unapomwambia bonanza la michezo wanahitaji watoto wachangie kiasi kadha cha fedha, mzazi anakwambia kwani hili lina faida gani? Faida kwanza kubwa, mzazi mwanafunzi kumjenga karibu na mwalimu wake, kwa sababu sometimes unapokuwa darasani unasomesha unakuwa unatumia seriousness ili wanafunzi waweze kukuelewa. Lakini unapokuwa kwenye michezo kwa unajenga ukaribu. Kama mlivyoona leo kuna baadhi ya michezo wamecheza wanafunzi na walimu, lengo ni kuwafanya kuwa karibu, vile vile kumjenga yule mtoto awe na hamasa kushiriki. Na ndio maana katika kila bonanza ambalo tunalitengeneza tunawafanya watoto wapate zawadi. Kwa kama ule mchezo wa kuku ambao tumeuona, mtoto ambaye anashiriki ama mwalimu anashiriki, yule kuku anakuwa ni mali yake. Kwa naamini kupitia haya mzazi anaweza akashajihika na akamruhusu mwanae kushiriki katika mabonanza haya.
Najim Yusuf Suleiman ni mwalimu mkuu wa skuli ya Jabal Hira, amesema utaratibu wa kuandaa michezo unasaidia kuwachangamsha pamoja na kumjenga mtoto kiakili na kimaadili na kutaka ushirikiano kati ya wanafunzi na walimu.
Mimi nafikiri tunaangalia kwanza lengo kuu la michezo, kwa sababu kama ilivyo kawaida kwamba mwanafunzi anaposoma si kwamba ataishia kusoma tu. Kuna faida za michezo. Moja kubwa ni kwamba michezo inasaidia kumjenga mtoto kiubongo. Lakini swala la pili, michezo inachangamsha. Kwa hiyo sisi tunalenga katika mambo mengi, lakini kubwa zaidi ndio hilo kwamba lazima tumtengeneze mtoto, hata kama sio kila siku, lakini tunatenga siku maalum kama ya leo kwamba watoto wafike, wajumuike, wacheze, wafurahi, lakini vile vile waweze kupanua bongo zao. Kwa hiyo kama skuli, huu ni utaratibu tunao na tunajipanga zaidi kwamba tuwe na awamu nyingi nyingi za kufanya michezo ili kutengeneza utaratibu mzuri kwa watoto wetu, lakini vile vile kuwatengeneza psychologically pamoja na kimaadili pamoja na mambo mengine ya kimashirikiano kuwa sawa sawa.
Naye meneja habari na mahusiano wa skuli hiyo Abdul Latif Shaban Idi amesema skuli ya Jabal Hira ina utamaduni wa kuibua vipaji pamoja na kuviendeleza kwa kuwa watoto wanajengwa kwa nyanja nyingi. Hivyo ameitaka jamii kuwabana watoto wao katika kusoma na kuwapa fursa ya kushiriki michezo ambayo itawajenga katika nyanja tofauti.
Jabal Hira katika mikakati ya kuviibua vipaji ama kuviendeleza, huu ni utamaduni wetu na ni utamaduni endelevu, kwa sababu tunajua mtoto anajengwa katika nyanja nyingi na staili nyingi. Kwa hiyo hili bonanza ambalo tumeamua kulifanya leo tunalifanya kila mwaka. Kwa hiyo moja ya kulifanya kila mwaka ni moja ya kuendeleza ile mikakati yetu ya kuwaibua watoto katika sekta mbalimbali, kwa sababu tumezoea kwa wenzetu tu wa nje ya nchi ndio ambapo mtoto anaanza kujengwa tangu akiwa mdogo. Lakini hata sisi Jabal Hira tumechukua wigo ule wa kumfanya mtoto kumtambua sasa katika kila nyanja. Tunaweza tukamkamata mtoto katika nyanja ipi, sio kusoma tu, kusoma atasoma, lakini na katika vipaji pia mtoto kuna mwelekeo mkubwa, kwa sababu tunaona mtoto ni taifa la kesho, na watoto wawe wanapewa free ya kufanya michezo kama hii ambayo tunaifanya. Kwa hiyo tusione mtoto anapofanya michezo ama akiwa katika michezo kama hii labda atakuwa anafanya uhuni ama itakuwa hatosoma. Kuna muda atasoma, lakini na kuna muda pia atafanya michezo. Kwa hiyo watoto wabano katika kusoma, lakini pia waekwe wazi ama wapewe free time ya kufanya michezo, kwa sababu mtoto anaposoma tu basi anaweza akajengeka tofauti kipindi ambacho atakuwa, kwa sababu tunaona kuna watoto wanalelewa humu tangu wakiwa wadogo, wamewekwa majumbani, akitoka nje kila kitu anakiona ni kigeni kwake. Ndio unamkuta mtoto ana mtumiaji mzuri wa madawa ya kulevya, mlevi, anafanya vitendo vya uhasharati. Kwa hiyo tukiwa watoto tunawapa free ya kucheza hii, Tunaweza tukawajenga katika nyanja tofauti.
Lumna Salum Ahmed na Mustafa Muhidini Musa ni wanafunzi wa Jabal Hira, wamefurahishwa na michezo hiyo ambayo inawapa fursa ya kushirikiana kati yao wanafunzi wenyewe pamoja na walimu wao, na amewaomba wazazi wanaowabana watoto wao katika kushiriki michezo wasiwabane, kwani michezo ndiyo inayokuza akili zao.
Namna tulivyofurahika katika hii michezo yetu kwamba kuna ushirikiano na ushikamano kwa pamoja. Mtu atakaposhinda anapaswa kupongezwa na kupatiwa zawadi. Tumefurahika kwa sababu michezo inakuza akili, pia unapata ufahamu wa zaidi sana. Mimi naambia wazazi wale ambao wanabania watoto wao kuto kushiriki katika michezo kwamba wawaachie, kwani michezo ndiyo inayokuza fahamu ya mtu. Bila michezo huwezi ukafanikiwa.
Nimefurahika leo kusherehekea katika bonanza la michezo kwa sababu watoto wameenjoy sana, alafu pia watoto wamefurahika kwa sababu wameshindana, wengine wameshinda.
Michezo iliyochezwa kwenye bonanza hilo ni mchezo wa kuhesabu namba, kukalia kiti, kujaza maji kwenye chupa, mchezo wa maswali, mchezo wa kukimbia na puto, pamoja na mchezo wa mpira wa miguu kati ya walimu na wanafunzi na michezo mingineyo. Skuli ya Jabal Hira Integrated Academy inafanya bonanza hili kila mwaka na hili ni bonanza la 8 toka kuanzishwa kwa bonanza hilo. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.